Ya hekalu, hema na kanisa. Wakati Bwana Yesu anazaliwa, hekalu lilikuwepo. Hema lilipatikana wakati wana wa Israeli wanatoka Misri wanakwenda Kanaani. Kanisa lilipatikana baada ya Yesu kufa msalabani. Kwa hiyo mwanzilishi wa kanisa ni Yesu mwenyewe, ndio muasisi wa kanisa. Na miongoni mwa mambo alisisitiza, pendaneni ninyi kwa nyinyi, ili watu wajue kwamba nyinyi ni wanafunzi wangu. Utalijuaje kanisa kwamba ili Yesu kaliasisi mwenyewe? Utaona lina upendo, wanapendana wao kwa wao. Mtumishi wa Mungu akasema, Bwana, kikombe changu kimejaa, kimefurika. Maanake ule upendo utakapokuwa umejaa katikati yenu na kufurika, watu nje watauona. Watu wakishauona ule upendo watakuja kukuuliza, kulikoni? Mbona we uko hivi? Mbona we una amani? Mbona we una furaha? Mbona wewe upungukiwi? Biblia inasema watawaiteni heri, heri ya hawa. Kwa hiyo heri inaweza ikakosekana miongoni mwa kanisa kwa sababu ya kukosa upendo wa agape, agape love. Ninaposema upendo wa Kristo, kwamba Yesu aliagiza tupendane sisi kwa sisi, upendo huu haujalishi kwamba umenipa kitu au kwa sababu fulani. Ninakupenda kwa sababu Bwana tayari alishavunja kiambazi pale msalabani, veil alishavunja. Kwa hiyo hakuna kitu kinasababisha nisikupende. Kama una tabia ya kutaka kuniangamiza, sio kwamba nitakuchukia, nitakupenda kwa sababu Yesu alisema wapendeni maadui zenu. Zaidi ya zaidi nitakuwa na kukwepa usiniangamize, lakini upendo uko pale pale.